Kuna watu wakitumiwa na Mungu wanataka wachukue nafasi ya nani? Ya Mungu. Ni kosa kubwa, kosa kubwa. Lakini pia kuna watu wengine ukiwasaidia kama kuhani hawajui kama ni Mungu amefanyaje, amewasaidia. Ni Mungu amewasaidia. Mimi kuhani siwezi msaidia mtu
Kwa sababu humjui.
kwa sababu simjui uumbaji wake uko kwa Mungu, lakini nitatia agizo la Mungu atakayoniagiza kwa huyo mtu.
Wow.
Kwa hiyo nikienda kama Mungu alivyoniagiza, ikawa mwenye kusudi ni Mungu. Lengo hapa ninapotoka kwenye hili, kabla tujaenda hapa, narudi pale. Lengo, Mungu ameumbwa na Mungu kwa unyofu na ukamilifu, ili Mungu amtumie yeye mwenyewe. Ndio tuko hapa sasa. Nakupa mfano mwingine, nenda kasome ukuhani wa ufalme wa Daudi kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 16:1.
Samueli wa kwanza 16:1 nasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
Inasemaje? Ehe. Ehe. Ehe.
Ijaze pembe yako mafuta uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Ehe. Unasikia hilo neno la Mungu? Samueli anaagizwa na Mungu aende Bethlehemu akamtie mafuta mtoto wa nani?
Wa Yese.
Wa Yese awe mfalme. Swali, ina maana Samueli yeye hakutaka watoto wake wawe wafalme?
Nataka.
Yeye hakutaka ufalme nyumbani kwake? Samueli ana watoto na yeye ndiye mtia mafuta.
Ndio.
Yale mafuta sio yake, anatumiwa na Mungu.
Wow.
Sasa Mungu anataka kumtumia Daudi awe mfalme. Sasa Samueli anataka hataki, anapenda hapendi, anachukia hachukii, mafuta yataenda kwa Yese. Samueli asihijack yale mafuta na kusema ni ya kwake, ni agizo la muumbaji. Hapa Mungu ana mpango na Daudi. Samueli ni kibarua, arudi kwenye nafasi ya kibarua cha mbinguni. Sio matakwa ya Samueli, ni matakwa ya muumbaji. Anawajua wakamilifu wake na anawajua waliokushaingia kwenye mavumbuzi. Nenda mstari wa pili, neno linasema hapo hapo.
Mstari wa pili nasema, Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua.
Samueli mwenyewe anaogopa. Mission sio yake. Mission ni ya Mungu. Hapa ni Mungu na nyumba ya Yese na Daudi mtu mmoja. Samueli anaagizwa na Mungu, anasema nimejipatia mfalme pale. Samueli anaogopa, nitaendaje?
Nitaendaje?
Hii mission sio ya Samueli, mission sio ya nabii, mission ni ya Mungu. Anayetaka mtu atiwe mafuta ni Mungu. Anayetaka Daudi awe mfalme ni Mungu. Anayetaka ufalme kutoka nyumba ya Yese ni Mungu. Samueli ana watoto, hana chaguo la kumpaka mafuta mwanae, lazima apakwe Daudi. Samueli akikataa na mkatalia nani? Mungu. Wewe kitakachotokea kwenye nyumba yake, subiri afanye tu mavumbuzi hapo Samueli. Shida iliyoko ni kwamba Mungu anaongea na watu kwa ukamilifu, lakini watu wanazama kwenye mavumbuzi. Ndio maana unaziona hata kazi za Mungu zina mavumbuzi mengi.
Mengi. Yeah.
Na ndio maana mimi nikaongea, mimi namuomba Mungu nyakati zangu za ukuhani juu ya nchi, nataka kweli, sitaki mavumbuzi.
Amen. Amen.
I want truth.
Yes, amen.
Sitaki mavumbuzi. Kuna watu wana mavumbuzi, anatamani kuwa na huduma kubwa, anatamani kuwa na kanisa kubwa. Mimi sitamani kuwa na kanisa kubwa. Mimi natamani kuleta wale nilioletea waende kwa Mungu. That is it.
Yeah, amen.
Kama Mungu alivyokusudia katika ukuhani nilionao. Akasema niletee Daudi awe mfalme, na Mungu akasema niletee Haruni awe kuhani. Na ndio maana nikarudi pale, Mungu aliwaumba ili awatumie. Kwa hiyo hapo ndipo tunaona msingi wa uumbaji na kusudi la Mungu na mtu mmoja, ndipo tunapoanza kusimamia. Sasa twende tuangalie tu kwa haraka haraka kwenye hii siku yetu ya leo, kwenye kipindi chetu. Ni namna gani tuangalie wito na kusudi la mtu,
Wito na kusudi la mtu,
la mtu mmoja. Mungu, nilianza kusema mwanzo kwamba Mungu anakutengeneza, anakuumba kwa ukamilifu na unyofu ili akutumie yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hiyo wito wetu unatoka kwa Mungu.
Na kusudi linatoka kwa Mungu. Daudi hakuwa kuhani, kusudi la Mungu kuwa mfalme lilitoka kwa Mungu. Musa hakuwa kuhani, kusudi la Musa kuwa mtume lilitoka kwa Mungu. Kusudi la Haruni kuwa kuhani lilitoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu mwenyewe.
Hakuwa mtume, alikuwa kuhani. Unaona jinsi Mungu anaanza na mtu mmoja, na huko mbele tutakuwa tunaona na matokeo. Sasa twende tuangalie wito na kusudi, na ndio narudia pale kwamba Mungu anapotaka kufanya jambo anaanza na mtu mmoja.
Mmoja.
That is my point always. Anaanza na mtu mmoja. Sasa tuangalie wito na wito na kusudi la Nuhu. Wito wa Nuhu. Nuhu wito wake ulikuwa ni nini? Kuokoa watu wakati wa ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Sasa unapatikana wapi? Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6, soma mstari wa 7 taisha kule wa 14. Uone wito wa mtu mmoja ambaye ni Nuhu. Twende.
Mwanzo 6 kuanzia mstari wa 7 inasema, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Lakini Nuhu akapata nafasi ya mtu mmoja.
Mmoja. Hivyo ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake.
Unaona sifa kule tulikoanza, na ndio maana nikawa naongea na watumishi pia, tunza tabia.
Yeah. Yeah.
Tunza tabia.
Yeah.
Usiharibiwe tabia na mavumbuzi. Na ndio maana mimi huwa nikiongea watu wanasema kwani hatumuelewi. Mimi naeleweka kwa nini? Mimi sitaki kuniletea mavumbuzi. Naelewa madhara yake. Simama mtu mmoja, tafuta ukamilifu na Mungu atakuwezesha. Endelea.
Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shem na Ham na Yafet.
Tunaanza kuona tena Nuhu akafanyaje?
Akazaa.
Akazaa. Ina maana maongezeko.
Yeah.
Kupitia Nuhu amepatikana Shemu, Hamu, Yafet.
Na Yafet.
Mtu mmoja unasababisha nini?
Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani.
Tulishafundisha njia za mtu.
Ndiyo.
Kila mwenye mwili amejaribia nini?
Njia yake.
Njia zake. Kila mtu ana njia yake. Kila mtu ana njia yake. Endelea, tusiende tu kwenye somo la njia.
Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhulma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami.
Sasa mtazamaji wetu ataenda kusoma mwenyewe yote.
Ndio.
Hii ni mission ya Mungu. Anataka kuwashughulikia wenye dhambi na kuokoa wenye haki. That is the mission, that is the call. Ndicho Nuhu alichoitiwa. Maana Nuhu kama mtu mmoja anapewa kazi ya kutengeneza safina na anaelekezwa kuipake lami ndani na nje. Nuhu hakwenda VETA.
Yeah, Nuhu hakwenda VETA.
Nuhu hakwenda VETA, hakuhitaji uwezesho wa chuo. Alikuwa na ukamilifu ndani, alikuwa na uungu ndani. Mungu akijua kama mimi nilimuumba mtu, nikishasema tengeneza safina, ile structure ya safina inaingia ndani ya ule ukamilifu. Unapoona mtu yoyote ni mgumu kuelewa hata ile neno la Mungu, ukamilifu ndani umeharibiwa, mapando ni mengi. Mungu alimwambia tu Nuhu, tengeneza safina uipake lami ndani na nje.
Yes.
Ukiendelea kule chini utaona Mungu anampa nani na vipimo anampa Mungu.
kabisa, Wow.
Na vyote na aliongea naye mara hii alikumbuka vipimo vyote.
mara moja,
Mtu mkamilifu, tabia
vimeendana, Mungu mkamilifu, na yeye
vimeendana. Mungu mkamilifu Nuhu mkamilifu, na alimuumba kwa ukamilifu, anasimamia ukamilifu, anaenda kwa ukamilifu, anasikia sauti ya Mungu kwa ukamilifu, anaitendea kazi kwa ukamilifu, na jambo linatokea.
Wow.
Kwa hiyo wito wa kwanza ni wito wa Nuhu ambao mimi natolea mfano, ziko nyingi tu. Kwa hiyo tunaona Mungu anamtumia Nuhu kama mtu mmoja. Ni kitu gani kinatokea? Nuhu anajenga safina. Ndio maana akasema Nuhu akapata kibali machoni pa nani?
Kwa Bwana. Akapata neema. Sasa neema ya Nuhu mtu mmoja imesababisha nini? Neema ya Nuhu mtu mmoja ndiyo imesababisha watu 8 kuokolewa.
Ndio.
Na wanyama kuokolewa. Waliokolewa na kusimama kwa mtu mmoja, hawakuhitaji ukoo mzima. Ukisema usubiri ukoo kusaidia ndio ufanikiwe, utasubiri sana. Ukisema usubiri mitume na manabii wa kuwezesha uhubiri Injili, utasubiri sana, utasubiri sana. Lakini siku ukiweza kusimama kama mtu mmoja, Mungu atawaagiza mitume na manabii, watakutafuta, watakuwezesha kama Mungu alivyowaagiza. Maana kwa mfano nchi kama hii kuna mitume, nchi kama hii kuna manabii. Sasa wewe simama na Mungu. Tatizo watu wanazingatia sana watu wanaowasukuma baada ya kumzingatia Mungu. Kwa hiyo unaona Nuhu anatumiwa katika wito wake kama mtu mmoja, watu wanaokolewa, wanyama waokolewa, dunia inafanyaje? Inaangamizwa na wale wasio haki. Sasa ndivyo maisha ya mwanadamu yalivyo. Ndio maana nikasema kusudi la Mungu na mtu mmoja.
Mmoja.
Hapa hakutumika Haruni, hapa hakutumika Enoko, hapa hakutumika Lameki, hapa alitumika Nuhu.
Hapana.
Enoko alipendwa sana na Mungu, lakini hakutumika kujenga safina. Kila mtu mmoja anatumika sawasawa na kusudi la Mungu kwa huyo. Tusikopi na kupaste vitu vya wengine.
Mtumishi hapo kwa mtu mmoja inamaanisha kwa kila mmoja hapa duniani ana mission yake maalum ambayo lazima ataitimiza kama akijitambua.
Definitely.
Wow.
Definitely. Unataka nikupe siri?
Ndio.
Ngoja niongee na watazamaji leo niwape siri.
Asante.
Nilizungumza mwanzo,
Ndio.
kila baraka ya mwanadamu Mungu ameweka ndani yake kupitia akili na nini?
Na moyo.
Nisikilize vizuri sana. Nakupa kodi ngumu. Sasa kuna watu wanakosa kujitambua, kuna watu wanakosa ufahamu, kuna watu wanakosa neema na wanakufa bila kuzaa matunda juu ya nini?
Yani.
Ya nchi.
True. Very true.
Hii ina maana gani? Wanazikwa na baraka zao zote, wanazikwa na neema yao yote. Unaniambia unamaanisha nini? Ndiyo maana wachawi wanaenda kuroga makaburini, wanakuwa wanataka vile watu waliokufa navyo. Kwa nini wanaenda kuroga makaburini? Ndio wanajua kuna watu wamekufa na vipawa vyao, kuna watu wamekufa na karama zao, kuna watu wamekufa na baraka zao.
Vyao. Zao.
Na nilifundisha baraka zinaanzia wapi? Rohoni. Tuendelee na somo letu.
Sawa, tuendelee. Asante kwa ufafanuzi.
Nimekujibu kutokana na swali lako.
Yeah, nashukuru.
Kila mtu ana mission.
Yeah.
Wito wa Nuhu ni wa Nuhu.
Yeah.
Hakuna mwingine alitengeneza safina, ilikuwa ni wito wa Nuhu.
Hakuna.
Mtu mmoja alitumika kutengeneza safina. Sasa wewe usitafute safina ya Nuhu, na wewe una cha kwako katika majira yako na wakati wako. Nuhu alikuwa na babake Lameki. Lameki akutengeneza safina, safina akatengeneza Nuhu. Kwa hiyo ndicho maana nikasema no. Sasa wewe ambaye una mtazamaji wangu, mpenzi wangu, wewe umesimama uumbaji wako Mungu amekuitia nini? Unasimama kama nani? Ndio maana unakuta hata makanisani kijana akiinuka akitaka kuhubiri Injili, wanamwambia wewe ni mchango na kihelehele, wanazimisha kusimama kwake, wana switch off. Mimi namwambia mtu mmoja, wanaitaka kuchemka, ukisikia kuchemka, chemka, chemka, maana ndicho unachosikia ndio wito wako. Ndio maana hata kwenye ufalme wa Sauli sio kama ufalme wa Daudi, japo wote walitawala Israeli, na ni nyakati tofauti, majira tofauti, wakati tofauti, na sifa ni tofauti hata sasa.
Yeah. Kabisa.
Kila mmoja na misheni yake.
Kutana na kuhani James Nyasika. James Nyasika ni kwenye kipindi cha Ephatha Sharon Glorious kila siku ya Jumanne na Jumamosi. Muda ni saa 12 jioni.